Welcome to Zero Masters. Karibuni sana Zero Masters. Kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kuandaa fomu katika MS Word ambayo inamwezesha mtumiaji kujaza fomu hiyo kirahisi na kwa urahisi sana. Inaweza kuwa fomu ya mtandaoni, inaweza kuwa fomu ya maombi ya kazi, inaweza kuwa fomu ya ripoti ya kazi zako, inaweza kuwa fomu ambayo inaweza kuwa integrated na database, inaweza kuwa fomu ya mambo mengi mengi sana. Usisahau kusubscribe kama bado. Karibuni sana. Na tayari hapa nina fomu ambayo nimeweza kuiandaa kabla ili kuokoa muda wa kuandaa hii fomu tukiwa tunajifunza. Na fomu hii ndo hii hapa, maana ni title, chini yake ni select, maana itakuja drop down menu. Mtu ana select labda ni anachagua Mr au anachagua Mrs au anachagua labda title yake, yeah. Alafu hapa first name atachagua vile vile hapo, sio kuchagua hapa, atatype mwenyewe. Alafu middle name ataweka jina lake la katikati hapa, atatype, maana itakuwepo uwanja kutype ambao unamlimit yeye astype chochote kingine isipokuwa jina tu. Surname nafahamika kama ni jina la tatu au la ukoo, ataandika hapa. Phone number ataandika phone number here. Email address sijaweka hapa email address hii ya ngoja tu ya hii hapa itakuja hapa. Halafu place of birth, street ataweka hapa, district hapa street unaweza ukaweka hata drop down ukachagua street zote kama unazifahamu za Tanzania au za sehemu husika, sio Tanzania, hata dunia nzima. Halafu district wilaya zote. Halafu ward ni hapa, labda iwe tu limit kwamba hii recruitment labda ni ya Dar es Salaam peke yake, halafu wilaya gani, labda Ilala. Okay, tutaweka labda ward zake zote hapa, atachagua mmoja wapo au tutaandika atatype mwenyewe. Halafu date of birth inafahamika, utaweka hapa date picker here, itakuja date picker, atachagua mwenyewe hapa, sio kuandika tena hapa, isipokuwa ni kuchagua tu. Hizi ni code zimetengenezwa. Are you employed? Amechaguliwa hapo, utaweka ile radio menu ya kuselect yes au no. Tumeelewana hapo. Alafu current address, current address itakuja hapa, street itakuja kama hapa ya mwanzo hapa hivi, ward, region itakuweka. Which post are you applying for? Hapa tutaweka drop menu, either tutaandika tu moja, yani itakuwepo table moja nini, row moja ambayo ita contain kazi zote. Kwa hiyo anakuja anachagua, au tutaziandika zote alafu tutaweka pa select pa kutiki kwa nyuma huku hivi. Have you applied for any post here before? Je, umeshawahi kuomba kazi hapa kabla ya hii yangu niomba sasa hivi? Yes au no. Kwa tutaweka hapa pa kuselect kwamba ni yes au no. If yes, which post? Tutaweka post zote hapa kama tulivyoweka hapa hivi. Hata choose hapa tutaweka pa kuselect, ila hapa tutaweka drop down. Kazi zote hizi hapa tutaziweka hapa kwa drop down. Okay, tuje tena declaration. Hizi ni declaration kawaida tu. I tutaweka jina lake hapa. Sasa hapa tutaweka jina text, type hapa. Hii mwisho ni this form of remains the property of Zero Masters. No alterations, no distributions, and it is for free on its availabilities. Inafahamika hiyo. Okay. Tuanze na title. Tuje hapa. Tunaweka sasa. Sasa menu zetu hapa kuna home, kuna insert, kuna page layout, kuna references, kuna mailings, kuna review, kuna view, kuna design, kuna layout. Ili tuweze kufanya hiyo fomu ambayo ni ya kujazwa, ambayo ni fillable form, inabidi tupate tabu moja nyingine hapa inaitwa developer. Utaipataje hiyo? Kuna njia mbili. Unaweza ukapiga kwenye file, alafu unaenda kwenye option, alafu unakuja kwenye customize. Hii itakuwa ni njia ndefu kidogo, Lakini njia very simple ili tuweze kuiangalia hii tab au tuweze kuienable, kuiwezesha, njoo tu hapa kwenye huu upande wote ule kwa hapa, right click, alafu njoo kwenye hapa right click, alafu njoo kwenye customize the ribbon hapa tu, alafu customize the ribbon, njoo upande wa pili, acha na upande wa kwanza, njoo upande wa pili, angalia pote pametikiwa isipokuwa developer. Click developer, alafu weka yes. Tayari developer wetu huyu hapa hivi. Kwa tutakuja hapa kwenye select title, select hapa kwenye futa hii, tuweke kawaida. Tunakuja developer, tunakuja kwenye, tutaweka drop down au tuweke nini? List, tuweke drop down, tuweke list, drop down list. Kuna tofauti kati ya combo box na drop down, tutajifunza baadaye. Kwa leo tujifunze kwa drop down. Combo box, drop down haimwezeshi mtumiaji kutype chochote isipokuwa inamlimit yale ambayo yamewekwa mle ndani ndio atumie hayo hayo, ila kwenye combo box inamfanya mtumiaji atumie yaliyomo ndani mle au atype mwenyewe, lakini zote zinaonekana vile vile uonekano wake. Yaani tutumie drop down list, tunaweka drop down hapa, alafu tuje labda kwenye design. Design hapa tutaweka futa hata za mbele huko au hivi ili ibaki hata kidogo hapa. Andika labda your title, your title. Tufute hii, alafu njoo kwenye properties. Properties tuweke labda title ya kwanza ni Mr. Tag sawa, tunaweza kuandika Mr vile vile chochote kile, lakini hii mara nyingi sana natumia kwenye database. Kwa leo tufanye mambo ya database. Alafu content control. Content control cannot be deleted. Tui limit mtu asije akaifuta. Kwa tuongeze sasa vitu. Choose item, weka Mr. Tunaweka. Tuje ya pili. Hapa ni title, sio nani, kichwa habari chake ni title, sorry. Halafu hapa tuongeze nyingine tena, tuongeze nyingine, tuongeze tena nyingine, labda Mrs. Tuweke labda doctor, tuongeze labda professor, tuongeze labda Miss. Vinatosha hivyo. Content control cannot be deleted. Weka hapo kusudi mtu asije kai delete. Baada ya hapo exit kwenye design mode unapiga. Unaweza kutoka test. Sipo choose an item hizi hapa. Tunaendelea. Tunakuja kwenye first name. First name hapa tutakuja huko huko, isipokuwa hapa tutaweka plain text content control ndio tutakayoweka hapo, tuta click. Halafu tutakuja kwenye design mode. Design mode tunairekebisha hapo, tunaandika labda tuandika first name vizuri, uandike na meusi maneno ya baki yale herufi fififia, halafu ufute ambayo huyatumii ili baadaye asikuchanganye. Nitakuonyesha baadaye kwa nini nasema hivyo. Halafu tunakuja kwenye property hii content, tuweke content control cannot be deleted. Title yake ni first name, ni first name. Tag kwa leo hatutumii kwa sababu tag mara nyingi kama hii form tungekuwa tunaidesign kwa ajili ya kuweka kwenye mambo ya database, kwenye masuala ya labda ya back end ya system, tungetumia mambo ya tag na vitu vingine, lakini kwa leo tunatengeneza form ambayo mtu tu atadownload, labda atatumiwa kwenye email yake ili Ajaze then awatumie hao wahusika, labda kwa ajili ya kuomba kazi au kwa ajili ya chochote kile ambacho kimeandaliwa. Ndio maana tumeandika hivi. Ila kama tungekuwa tunaweka kwenye database, mtu anajaza kule alafu hizi information zinajituma kwenye database, tungetumia vitu vingine. Na kwa leo hatujifunzi mambo ya database, mtusamehe kidogo. Anyway, hii ndio form yetu hii hapa, ili control yetu tumeweka content control cannot be deleted. Piga hapo. Alafu njoo kwenye properties, tumeshamaliza, ndio hiyo hapo ya. Baada ya hapo click hapo kwenye design mode. Kwa tayari humu unaweza ukajaza tu jina lako, my name tayari. Ukitaka uidelete huwezi kuidelete hii control. Kwa nini nakwambia usizifute zile zilizofifia hizi, your title, your nini? Hata uzifute zote zilizomo ndani humo. Futa zote zilizomo ndani humo, zote hizi zifute. Ukikiliki pembeni tu hivi narudi vile vile first name. Tujaze tena hii hapa nyingine hii hapa. Twende tujaze kwenye nini inaitwa plain text content control. Sasa nitaenda haraka haraka sehemu zote, nitajaza hapa, nitajaza hapa, nitajaza hapa, nitajaza hapa, nitajaza hapa, nitajaza hapa. Nitakuja tueleweshane hapa, tueleweshane hapa, tueleweshane hapa na hapa. Ila port kwenye text here nitajaza kwanza kwa haraka haraka ili kusave muda. Thank you. Yeah, hapa tumemaliza upande wa ku type text. Kwa hiyo twende sehemu nyingine tena. Kwa mfano hapo naandika. Twende sehemu nyingine, twende kwenye date picker hapa. Date picker tutapiga hapa hapa, alafu tutaenda kwenye hiyo kwenye developer, tuje kwenye date picker hii hapa tunaweka. Labda tuweke tu date hapa, date mode, tuandike date na properties. Tunachagua labda tuweke labda 13 Novemba, hiyo ndo format tunaweka hapa, tunaweka hapa date. Tunapiga. Tupo sawa na exit. Ukikiliki hapa hivi utakuja hapa today's date ukaweka hapo, utajaza yenyewe automatic. Yenyewe automatic. Enter date. Kwa ukija hapa ukiweka date ya leo, are you employed? Jibu ni yes au no. Sasa hapa tuweke ile inaitwa radio button.
Ile button ya radio. Radio maana yake pa kuweka, pa kutiki. Tuweke humu na hapa. Tutakuja kule kule kwenye developer hapa, alafu tuna click hii hapa, hii checkbox au red, kwa watu wanaotengeneza website inaitwa radio button. Tukaklik hapo, tumeshaweka hapo. Sasa tui format, tunakuja kwenye format yetu hapa. Alama ya kwanza ukiweka, ukitiki inakuja x kama x hivi. Sisi tubadilishe, tuweke tiki ile ambayo tumezoea sisi wenyewe kuweka ile vema kama hii hapa hivi, tiki kama hii. Kama kuvemesha fulani hivi, a tick box. You know what I'm saying? Na click hii tiki na insert. And then content control cannot be deleted. Tuiweke hivyo hivyo. Halafu hapa hata tusipoweka title inafahamika yenyewe. Tuje tena hapa turudie vile vile. Tunaweka hii hapa, tunakuja hapa, tuna change, tunaweka hiyo hapa tayari ipo, tunaweka hii hapa, then tunaweka no, sijaiweka vizuri, properties delete hii hapa, tuiweke vizuri. Content control cannot be deleted. Hii ni muhimu sana ili mtu asiweze kudelete, ibaki hivyo hivyo. Save kazi yako. Baada ya hapo twende hapa au tuitest kwanza kazi yetu hapa. Yes, kuweka v, unaona? Unaona? Sasa tuitoe hiyo, tunaendelea. Save kazi yetu, control S. Tunakuja tena kwenye which post are you applying for. Futa yote haya, futa yote hayo, alafu tuweke to insert table, tuna draw, tuweke hivi tu draw. Shanisoma. Baada ya hapo click moja moja, kuja kwenye developer, tunaweka hii hapa. Kwa mpaka hapo tushamaliza. Save kazi yako, tumaliza. Nataka kutest kazi yako, naona na click tu. Nataka apply zote hizo, weka zote hizo kama umesema hivyo. Ila vile vile unaweza ukaiweka zaidi kwamba katika box hili hapa aselect kimoja tu au viwili, akizidisha hapo inakuletea message kwamba umezidisha, lakini kwa leo hatujifunzi hivyo. Na hivyo vitu mara nyingi kwenye database ndio vinafanyika, ila kwa hapa tunajifunza form ya kawaida ambayo ni normal. Kwa asante sana. Ya sasa tutakuja tena huku hapa, nadhani hapa sio nadhani, ni kweli hii hapa na hii hapa ni zile zile. Cha kwanza tulifanya hivi, tuna insert table draw, tunakuja hapa tuigawanye hivi, inakuja hivi, alafu tunaweka hapa. Kama mmenielewa hapo. Mmenielewa hapo? Kama hujaelewa niulize. Kwa hapa ni yes au no. Vile vile tu tunarudia, tunaweka hii hapo, tunaiformat properties, content hizi hapa, tunakuja hapa, tunaweka hapa kadude kitu ambapo ni ka tick box, tunaweka. Tuje tena hii hapa, tunaweka hiyo nini inaitwa nini, check box. Halafu tunakuja properties na control, tunafanya hivi, tuna click hapa, mambo yanaisha kuwa mpito mpito tayari hapo. Then ukiclick hapa, select hapa, have you applied for any post here before? Yes.
If yes, which post? Chini hapa post zote ambazo umesha kuomba kabla. Kwa hiyo tutaweka. Kama ni no, maana hapa uchagui tena, unaacha. Hapa napo tupafute kwanza hivi, tuweke kawaida. Tunaweka hivi. Halafu hizi hapa sidhani kama zipo tena na kazi, tunabakia na hii hapa. Save kazi yako. Okay. Kipengele kingine ni hiki hapa ambacho kinatuambia have you applied for any post here before? Answer yes au nini au no. Yes au no. If yes, kama ni yes, which post? Kwa tunakuja answer, jibu lake ni nini hapa? Kwa hiyo hapa okay, nakupa homework na wewe sasa. Hapa tuweke nini hapa? Tuweke checkbox kama hizi hapa, au tuweke drop box, au tuweke combo box. Hapo tupause kama dakika moja hivi. Tupu. Tayari umeshapata jibu lako. Jibu lake ni nini? Yes, comment hapo. Jibu lake ni tuweke combo box au tuweke checkbox au tuweke checkbox. Basi tuweke checkbox. Kwa sababu gani? Combo box ambayo ni hii hapa, ukiweka hapo ni sawa, na unaweza ukaweka item nyingi ukaweka safi tu, isipokuwa hii hapa inamwezesha mtumiaji tena akatype kitu ambacho wewe haukukiandika. Okay, tuna undo. Ukija kwenye hii hapa drop down list content, hizi hapa ka controller hapa hivi inakuwa na vitu ambavyo inamlimit mtumiaji achague vitu vile ambavyo umeviweka wewe tu, sio yeye tena aviweke, no, vile ambavyo umemwekea wewe tu. Thank you, thank you, thank you. Makodi haya, makodi, makodi. Thank you. Tuna undo. Kwa hiyo sasa tuweke jibu sasa, tuende moja kwa moja tukajibu. Tutatumia kazi hizi hapa, tutaziweka hapa hapa. Okay. Tuende kwenye drop box hii hapa. Depo tuje. Tukishaweka hapa tayari, nakuja design mode. Sasa hapa hauoni kwa sababu tuko kwenye nini? Kwenye design mode, lakini nitakuelewesha. Choose, inaandika choose an item. Tutoe, tutoe, tutoe. Tuandike labda choose a post here. Okay, tukimaliza hapo tu exit hii, tuje kwenye properties. Properties, title ya hiki kitu ni nini? Tuweke labda posts applied. Mfano kwa hapa tutatumia form ya kawaida, haihitaji mambo ya tags. Tags mara nyingi ni kwenye mambo ya website huko, mambo ya database, lakini hapa ni ya kawaida tu form. Kwa hiyo tunakuja tu content kwanza yetu isiwe deleted na mtu yeyote, halafu tunakuja tunaweka sasa vitu vyetu humu ndani. Sasa tutavichukua hivi hapa vyote tutavihamishia hapa. Unawekaje? Nitaandika moja au vingine sitaandika, nitakuelezea haraka haraka tu. Nitaandika moja, unaandika ya kwanza ni accountant. Accountant. Na okay. Kwa hiyo tuandike vyote tu kusudi tusije tukakwama sehemu labda kujifunza. We are learning people. Customer care. Hivi ni customer care peke yake au ni customer care officer? Tuendelee, ni HR. Ni HR department au ni HR manager? Sijui. Receptionist. Receptionist. Hapo tutaweka receptionist. Yes. Alafu public relations officer. Public relations officer. Ah, kumbe hapa officer tujaweka. Okay.
Basi baada ya hapo unapiga okay. Kwa hiyo ni post applied, hiyo ndo title yake, lakini kazi zimo ndani humo. Piga pembeni kama shida. Tuitest, piga hapa, piga kazi zimo ndani humo. Unaona receptionist. Uitaki hii kazi, ukiifuta, ukiandika hapo huwezi kuifuta. Hauwezi. Hauwezi. Labda njoo hapa, andika choose. Hapa huwezi kuifuta. Receptionist umeshaandika hiyo, unataka kuitoa labda rudi huku juu. Choose. A post here. Tungetumia ile hapa, ili hii hapa nini combo box. Kwa tujaribu kuweka hapo ili ujifunze kitu. Tungetumia hii combo box, tungetumia combo box hii hapa hivi na kuwezesha wewe ukaweza ukatype na kuidelete. Na sio kudelete na kuinani na kuiedit, yani kuweka kitu chako kingine. Mfano tuweke hiki hapa. Tuchukue labda combo box. Tunajifunza, tutaitoa hiyo tuifanyie kazi combo box hii hapa hivi. Choose an item, tunakuja hapa properties, tumeadd labda mawe, matofali, inatosha. Content is deleted, tunaandika yake. Tunakuja hapa, vitu vilivyomo ndani ni hivi hapa, mawe, matofali. Okay, choose an item. Okay, sasa mimi sina kitu waka kingine, naweza nikaandika humu ndani, nikaandika misumari. Misumari ni hivyo, misumari ni hivyo. Okay, hivyo hivyo misumari. Ushaelewa sasa hapa kati ya combo box na hii drop down list, vitu viwili tofauti, the same appearance, same kila kitu, zote zina drop menu na list kwa ndani, lakini utofauti wake ni huu hapa. Combo box unaweza ukaweka kitu chako na ukaandika ambacho yeye hakukiandika ukakiongezea, ila hii drop down list hii hapana, hii hapana. Kwa hiyo tuifute sasa hii hapa. Tuifutaje? Njoo hapa kwenye properties, toa hii hapa hivi kwenye content control, piga okay, halafu unaweza ukaidelete tu. Ushaimaliza, ukaitoa hata hii table hii. Tulikuwa tuna test mitambo hapo, samahani. Kwa imebaki wapi? Ni hapa tu, hapa peke yake. I jina lake. Sasa hapa tutaweka labda tutaweka rich text. Tunaweza tukaiedit. Nilikwambia unapofuta usifute neno lote kwanza, futa hivi, acha hata neno moja, hata nukta mbele, andika labda enter, ibaki ya rangi ya hivyo, yani kama meupe fulani hivi, afu enter your name here, au si enter, si write, write your name here, tuwe na hii hapa. Baada ya hapo tuje kwenye properties. Oh no, tuanze tutoke kwanza hapa vizuri, tutoke hapa tuje properties, tui guard, napiga okay, tushamaliza. Kwanza ukaja hapa piga mstari kabisa, kwanza ukatype jina lako hapa, mayai ndio jina lako hiyo fresh. Labda mimi naitwa Matofali Mapapai, Kilimanjaro, Kilimanjaro, Tanzania. This is my name. Kwa mtu ukimtumia fomu hii atajaza kila sehemu na hata akifuta itabaki fresh. Sasa mwisho kabisa tunaenda kuifanyia restriction, tunaifanyia restriction, tunaweka vizuizi kwenye fomu yetu au tunaiprotect isije mtu asije akaedit, asije mtu akafuta chochote kwenye fomu hii. Sio form tu peke yake, hata chochote kile kwenye Word unataka kukiprotect unatumia njia zipo nyingi. Okay. Njia ya kwanza Tunaweza tukaja kwenye hapa kwenye review, hapa review, tunakuja hapa kwenye restrict, alafu tunakuja kwenye allow only this type of editing in the document, tunaweka kwenye form kwamba watu wa edit kwenye nini sasa? Kwenye form tu, kwenye filling form, yani kwenye kujaza humu ndio waweze kujaza, lakini pengine pote wasiweze kufuta. Baadaye utaweka hapa hivi, itakuja enforcing nini huko, lakini hatufanye hivyo. Ipo njia nyingine, njia rahisi kabisa ambayo ni modern way. Bonyeza popote, alafu shika control na A, kwa maana umeselect vitu vyote, alafu njoo kwenye developer, kisha njoo kwenye hapa group, alafu andika group. Kwa bonyeza popote, ushamaliza hapo tayari, huwezi kufuta chochote hapo, huwezi kufuta chochote hapo, alafu save kazi yako. Kwa hiyo hapo unaweza kumtumia mtu fresh. Kwa hiyo tumesha group hapo, tumeshawekea protection, mtu aweze akaiedit isipokuwa ni kujaza peke yake. Hii ndo modern way of protecting the document. Jaribu kidogo, ukishindwa niulize kwenye comment, nitakujibu. Hapo unaweza ukaituma sehemu yoyote na ikawezekana. Next tutajifunza kutengeneza fomu ya namna hivi lakini kwenye PDF. Very simple. Asante sana. Hii form imetengenezwa kwa kubuni. Usije ukaichukua kama ilivyo, ukaikopi kama ilivyo, ukaitumia kama ilivyo, ukaituma na wewe kwa watu ili labda wewe uwaajiri watu. Sawa, tumia, lakini isije ikawe na mapungufu wakakuzomea, wakakucheka. Ila kama unaona fomu iko vizuri, okay, fresh. Chukua, itumie kwa biashara, kwa kawaida, vyovyote vile, hakuna anayekudai. Hii ni free kutoka kwenye ubongo wa Zero Masters. Halafu kingine, kwa nini tunasema Zero Masters? Siku zote wewe unakuwa ni zero unapokuwa hauna kitu, umezaliwa hauna kitu, lakini ukijifunza kitu utamaster hicho kitu. Kwa unaanzia sifuri kwenda masters. That is why Zero Masters. Na kauli mbiu yetu, slogan yetu nasema the quality is you. Ubora ni wewe mwenyewe. Kama wewe una vifaa vingi, una kila kitu, una kila resource, lakini kama wewe sio quality wa kutengeneza vitu quality, vitu haviwezi kuwa quality. Unaweza ukamkuta mtu hana vifaa vingi vya kutengeneza vitu fulani, lakini anatengeneza vitu quality. Mfano labda anachukua mtu professional kushoot video, anachukua kamera ndogo tu ya kimandazi mandazi, lakini anatoa bonge la documentary. Lakini wewe umepewa makamera yote kama yote, lakini unatoa documentary mandazi. Okay, subscribe jamani, I'm joking. Okay, subscribe now, tujifunze, tuendelee. Subscribe please. This is Zero Masters. The quality is you. Thank you and see you.